Nadhani leo nimepata fursa niliseme vizuri hili jambo kwa utulivu. Kwanza, iko kanuni ya utangazaji. Kanuni hii inasimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA. Kanuni hiyo inaeleza mambo mengi juu ya utangazaji, lakini eneo moja inaeleza kanuni za kutangaza matangazo ya bunge. Kanuni ile inasema matangazo ya bunge yatatangazwa kwa uamuzi utakaofanywa na bunge lenyewe. Bunge wanaweza wakaamua wafunge, wanaweza wakaamua warushe nusu live, nusu wa rekodi, wanaweza wakaamua warushe robo. Sisi kama wasimamizi wa utangazaji tumewapa mamlaka ya kikanuni bunge kufanya uamuzi wa namna watakavyorusha matangazo yao. Sasa, kabla ya mwaka 2015 bunge walijadiliana wakasema, uzoefu wa mabunge mengine, kila bunge linatengeneza studio yake ya namna ya kurusha matangazo yake, badala ya kuruhusu kila mmoja kuingia ndani ya bunge na kamera yake. Wakasema tuanzishe studio ya bunge. Wakasema studio ya bunge, kila anayetaka kurusha matangazo sasa atachukua kutoka kwenye studio ya bunge. Ndio utaratibu wa mabunge mengi ya Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo uamuzi huo ukapitishwa kabla 2015, kabla mimi sijawa mbunge. Wakatenga fedha. Walipotenga fedha, tulipokuja 2015 16, wakasema kwa kuwa tumetenga fedha na tumeanza ujenzi wa studio, hatuna sababu ya kuendelea kurusha matangazo kwa kuruhusu vyombo vya habari kurusha matangazo moja kwa moja kutoka hapa ndani. Kwa hiyo wakati ule ndio matangazo yakasimamishwa. Sasa watu wasema Nape, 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 kwa sababu mimi nilikuwa waziri wa habari na nilisimama kuiondoa TBC ndani ya bunge isirushe matangazo moja kwa moja ili kukubaliana na uamuzi wa bunge wa kusitisha kurusha matangazo yake. Katika kipindi chote toka 2016 nadhani wakati ule mpaka jana ulikuwa unaendelea ukarabati wa ukamilishaji wa hiyo studio. Jana katibu wa bunge amesema tumekamilisha studio yetu na tumekubaliana turushe matangazo moja kwa moja. Sina hakika itakuwa ni matangazo yote au matangazo kadhaa, sina hakika nayo, lakini swala hili sio swala la serikali. Hili swala ni swala la bunge. Bunge wenyewe ndio wataamua, na kwa miaka yote nimekuwa najaribu kuwaeleza kwamba si swala la serikali, na ndio maana hata uamuzi wa kuyarudisha matangazo umefanywa na bunge. Katibu wa bunge jana amesema wamekamilisha zoezi la ujengaji wa studio yao, wamejiridhisha wako sawa, wakaripoti kwenye kamati ya uongozi ya bunge kwamba kazi imeisha. Kamati ya uongozi ya bunge imewaruhusu waendelee na taratibu za kurusha matangazo yao. Kwa hiyo sio serikali, mimi mwenyewe nimeiona kwenye televisheni wanasema tuko tayari, tuko tayari kurusha. Sisi kama serikali tutakachofanya, kwa sababu studio yao inakuwa regulated, inasimamiwa na kanuni za utangazaji, sisi kazi yetu itakuwa ni kusimamia kanuni zifuatwe. Kama wakihitaji ushauri wetu wa kitaalamu wa namna ya kuendesha namna ya kuendesha studio yao, tunaweza kuwashauri, lakini mwisho wa siku entirely ni swala la bunge. Bunge ndio litakaloweka kanuni, bunge ndio litakaloweka taratibu, bunge ndio litakaloamua. Wanaweza wakaamua leo warushe, wanaweza wakaamua sio tu bunge, actually wanaweza kwenda kurusha hata kamati za bunge, kwa sababu kule ndiko ambako kuna real debate. Kwenye kamati za bunge ndio kuna joto hasa. Ukisikia kamati za bunge, mara nyingi tukija bungeni tumeshaelewana kwenye kamati za bunge, lakini mijadala mikali iko kule. Kwa hiyo niseme kwa kifupi sana, swala hili si swala la serikali, ni swala la bunge, na ni la bunge kwa mujibu wa kanuni za utangazaji za nchi hii. Kwa hiyo wao ndio watakaoamua, na ndio maana katibu wa bunge ndio aliotoa taarifa kwamba anakwenda live. Kwa hiyo sio swala la Nape, na mimi nashukuru. Kuna mtu mmoja jana alikuwa ananitania anasema, Nape ameliua na kulifufua hili jambo. Sihusiki nalo, ni bunge ndio wanahusika nalo.